A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia fikra na mawazo tena kwa mara nyingine tena kuweza kukutana katika madarasa yetu haya ambayo tunapeana faida mbalimbali. Na leo kwa bahati nzuri pia niko na ndugu yangu ambaye tutabadilishana mawazo mbalimbali na masuala mbalimbali yatakuja juu ya mada ambayo iliyokuwa itakayoletwa mbele yenu. Lakini mada ambayo tutakayozungumzia leo ni dunia ya pili. Kumbuka mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura tutakuletea kipindi hiki kutoka katika nchi ya Tanzania, wilaya Ilala, kata ya Tabata, mtaa wa Tabata Kisiwani, katika Madrasat Anwaru Shamsia. Karibuni sana katika kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Dunia ya Pili. Nini maana dunia ya pili? Tuwe pamoja katika kipindi hiki inshallah. Karibuni sana.
Naam, Shekhe, leo kwenye mada yetu pendwa na wapenzi watazamaji wanapenda kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na mada hii ambayo leo tumeiandaa, mada ya dunia ya pili. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana juu ya dunia ya pili. Sasa kwa utaalamu wako na ujuzi uliokuwa nao, dunia ya pili ni nini ama dunia ya pili ni kitu gani?
Naam, kwanza ndugu zanguni, kama tulivyosema, mada yetu tunazungumzia dunia ya pili. Dunia ya pili kuna ufahamu wa namna nyingi sana katika vichwa vya watu. Wako ambao wanafikiria katika tukizungumza dunia ya pili labda kuna dunia nyingine huko, ulimwengu mwingine. Na dunia leo kuna wengine wanaamini ukifa Tanzania basi wewe unaenda kuzaliwa tena Marekani huko, au ukifa Marekani unaenda kuzaliwa tena sijui wapi huko nchi gani. Wako watu wana fikra za namna hiyo. Lakini leo sisi tukizungumzia dunia ya pili, maana yake ni ule ulimwengu ambao wewe binadamu hauoni kwa macho ya kawaida. Na huo ni ulimwengu gani? Ni ulimwengu huu huu katika ulimwengu tuliokuwa nao kuna vitu ambavyo huoni wewe katika macho ya kawaida. Sasa ulimwengu ule viumbe vinaishiji? Na inakuwaje kuwaje? Ndio ulimwengu ambao tutauzungumzia leo, na hususani tutamlenga kiumbe mmoja tu mwenye matatizo, japo viumbe vingine pia visivyoonekana vina matatizo, lakini tutakayemlenga hapa ni viumbe ambao katika ulimwengu wa majini. Ndiyo dunia ya pili, ndio ambao wao hawaonekani. Ukiachilia mbali hao wachawi nao vile vile nao pia wapo katika mfumo wa kutokuonekana, lakini mchawi japo haonekani, lakini baadaye anaonekana. Lakini zaidi majini kweli wana majumba, wana magorofa, wana masoko, wana mambo yao, wanaishi. Ndio tunaita dunia ya pili kwa siku ya leo katika darasa letu hili. Sijui kama kuna kitu hujaelewa hapo.
Nimeelewa, lakini sasa nataka unifahamishe sasa. Kwa mfano unaposema majini katika ulimwengu wa pili, majini tunaishi nao vipi sasa? Maana kuna watu wanaamini kwamba katika dunia hii ya ulimwengu, yani katika dunia hii kuna dunia nyingine ambayo kuna viumbe ambavyo vinaishi na sisi tunaishi navyo, lakini ndani ya dunia hii moja kunakuwa kuna dunia mbili. Sasa tunaishi navyo kwa njia gani na kwa staili gani ambayo sisi tunaishi navyo hivyo viumbe ambavyo umevizungumzia?
Na tukisema kwamba katika hii dunia moja kuna kuwa na dunia mbili, ni lugha tu tunaitumia, lakini katika hii dunia moja hii, lakini kuna viumbe wengine wanaishi pia. Kwa kuwa tu hatuvioni, ndio tunasema ulimwengu wa pili, kwa sababu tu hatuvioni, lakini ulimwengu ndio huu huu. Sasa Mwenyezi Mungu alivyojalia kuna viumbe havionekani, na mfano wa viumbe hivyo ni majini. Na kama utapata bahati siku ya kuona ule ulimwengu wa kijini kwa macho hivi, basi manake ni mtihani wake ni mkubwa sana. Tutaona baadaye hapo, kwa atakayetamani kuona majini tutaelekezana kwamba ukifanya hivi jini utamuona, utamuona kabisa, wala haina tabu. Na kuna njia ukizifanya basi atakuja, utaongea naye, utapatana naye vile unavyotaka wewe, kama unajiamini. Lakini kama muoga, achana na habari hiyo, kwa sababu usije ukajifia. Watu wanakuta umelala, wanakuta bwana fulani kafariki ndani, kwa sababu kumbe umeita majini na wewe kumbe ni muoga wa kuongea na viumbe kama hivyo. Sasa tunapozungumzia huu ulimwengu wa Pili huu, kwa maana ya ulimwengu usioonekana, basi ulimwengu huo umetawaliwa zaidi na majini, ijapokuwa kuna viumbe vingine visivyoonekana ikiwemo malaika. Sawa, lakini malaika kwa sababu tunaamini wao wako wanafanya ibada zao, mambo yao ya kheri mbalimbali. Hawa majini tunawazungumzia kwa sababu wao tabia zao ni kama tabia zetu, tabia zao ni kama tabia zetu. Sasa bahati mbaya zaidi, huu ulimwengu huu ambao wa pili, unaweza ukakiona kitu kumbe mtazamo wake ni kitu kingine. Mfano, leo unaweza ukatembea ukamkuta mbwa, mbwa tu huyu huyu mbwa kawaida, na wewe ukampiga yule mbwa, alafu matokeo yake wewe ukapata matatizo. Kwa nini? Macho yako yamemuona yule kuwa ni mbwa, macho yako, lakini kumbe sio mbwa. Kama ilivyo, unaweza ukaona usiku paka, unamuona macho yako yanaona huyu ni paka, huyu paka kabisa, huyu paka, lakini kumbe si paka, yule ni mtu mwanga yule. Unaona, amekuja katika mfumo wa ulimwengu wa pili wa kujificha, anaonyesha sura fulani, kumbe yeye ni sura fulani. Tukio lilitokea na bahati nzuri kuna shekhe alizungumzia, hata kuna kitabu hapa kikubwa kabisa ninacho, imezungumziwa ndani ya kitabu hiki. Sawa. Kuna bwana mmoja yeye alikuwa anatembea usiku. Baada ya kutembea akamkuta mbwa. Tena mbwa anapita, sio kama ule mbwa labda alikuwa anamfuata, mbwa anapita na safari zake. Yule bwana baada ya kumuona ule mbwa akachukua kitu cha kumpigia mbwa akampiga ule mbwa. Baada ya kumpiga ule mbwa, yule bwana baada ya pale akaanza kupata hali isiyo nzuri katika mwili wake. Mwisho baada ya hapo akapata matatizo makubwa. Sasa bahati nzuri alipoenda kwa mmoja katika watu wanaosoma dua, akamsomea dua, jini likapanda. Jini lilipopanda likawa linasema, mimi sitoki kwa huyu mtu, kanionea bila sababu. Kakuonea vipi wewe? Akasema huyu siku moja alikuwa anapita, mimi nilikuwa ninapita kwa sura ya mbwa akanipiga. Kwa na mimi sikubali, lazima nimmalize. Unaona? Kwa hiyo maana yake pia hapa ndo unapata faida ukitembea usiku, usipende kupiga vitu bila sababu. Hususani hata mbwa, macho yako yanaweza kumuona ni mbwa, kumbe ni kitu kingine. Na si hivyo tu, na ndio maana hata Uislamu umefundisha hata nyoka akiingia katika nyumba yako usikimbilie kumpiga, kumuua. Kuna kisa pia kilitokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu aliua nyoka na yeye akauawa.
Kwa namna gani?
Unaona? Yani ilikuwa manake yeye kamuua nyoka, kamuona ni nyoka, kamuua. Baada ya kumuua basi kumbe ule ilikuwa sio nyoka, ni jini. Majini wenzake walipoona kama yule bwana kamuua jini mwenzetu, na wao wakamshambulia. Ndio ikasuniwa sasa, hata kama utamuona nyoka katika nyumba, kabla hujakimbia kumuua, wewe ongea naye tu, ongea naye kama kawaida. Bwana wewe, kama wewe ni nyoka kama ni jini basi ondoka. Ila ni kama nyoka kawaida bakia, ila kama ni jini wewe ondoka bwana, mimi sitaki shari, ondoka. Basi kama ni jini utaona pale pale anaondoka zake, anapotea. Ila ukimwona sasa anajifanya anazidi kubakia, maana yake ni nyoka kawaida, ukimuua hakuna tatizo lolote. Unaona jinsi ulimwengu wa pili ulivyo katika
Na je, sasa kuna mazingira unaweza kuna sehemu ukapita ukasikia labda sauti ya mtu anakuita jina labda Maalim Ngusura, ukasikia sehemu tunaitwa Ngusura, ukageuka usione mtu yoyote wala kitu chochote ambacho labda kinaweza kuongea na kutamka neno kama hilo. Hii pia ipo kwenye hiyo ulimwengu wa pili ambao unaozungumzia.
Naam, ulimwengu wa pili hilo lipo, ila sasa kuna namna mbili. Unaweza ukaitwa na majini wanaokufahamu, majini wanaokufahamu, yule bwana fulani yule anakuita. Lakini muda mwingine unaweza ukaitwa na mizukule. Yawezekana kuna mzukule jirani yako, mzukule au aliyekuwa ni ndugu yako, anapokuona unapita anawaambia wenzake, bwana yule mimi yule ni ndugu yangu yule. Kama ndugu yako hebu muite. Pale kuna ishara kadhaa, unaweza ukasikia kama kuna kijiti kinakatwa, unaona kinakatwa hivi, yule ndugu yangu ule. Ukiona vile kimya, basi wanakuita jina kabisa, bwana fulani fulani. Wewe unapogeuka unasikia kweli sauti kwamba umeitwa, lakini kwa sababu huna macho, bahati nzuri ya kuona mizukule, wewe unakuwa huoni tena. Muda mwingine unasikia sauti ya ndugu yako tena aliyekufa anakuita.
Basi ujue ndugu yako huyo kachukuliwa mzukule na watu wanamtumikisha. Bahati nzuri pale ulipopita imekuwa kheri kakuona na wewe kakuita, lakini wewe hukumuona. Kwa hivyo huo ni ulimwengu wa pili, madhara yake ni makubwa sana.
Lakini pia kuna sometime pia unaweza ukapita sehemu ukasikia kuna harufu labda viazi, kama viazi ambavyo vimepikwa, au ukapita sehemu nyingine ukasikia harufu ya pilau. Hivi vitu navyo vimekaaje bwana Maalim?
Naam, sasa hapo kuna jambo lingine nalo pia watu linawatatiza sana. Yote tunasema ulimwengu wa pili, watu wengi ulimwengu huu wa pili wa giza huu, watu wengi sana hawaufahamu. Ila tu ili suala la kupita porini kwenye majani, ukiona unapita unasikia harufu ya viazi, ubwabwa, basi ninachokushauri hakikisha sehemu hiyo usishangae shangae, ondoka haraka sana maeneo hayo. Kwa nini uondoke haraka sana? Kwa sababu moja katika vitu vilivyokuwepo hapo, kuna nyoka mkubwa sana maeneo hayo. Sasa yule nyoka yule, harufu yake inakuja katika sura ya ubwabwa, muda mwingine inakuja katika sura ya miogo, muda mwingine katika sura ya namna fulani. Na pia huyu nyoka tunaweza tukatafsiri muda mwingine nyoka mkubwa wa kawaida au nyoka mkubwa wa kijini. Kwa maeneo hayo haraka sana pita, usishangae shangae, mnaweza ukapata tatizo. Mwingine utamkuta akisikia harufu ya namna ile anaanza kuutafuta ubwabwa wenyewe unatokea wapi, ile pia aende kula au aufuatilie. Hapana, si vizuri, ni matatizo. Ulimwengu wa pili, kwa maana ulimwengu wa giza, kwa kweli unawaletea binadamu mashaka makubwa sana.
Na ile jia ya unaweza ukaingia chooni au ukapita pia sehemu labda inawezekana pia kama unavyosema kuna kitu kibaya, unakuta mtu unapita sehemu au unaingia chooni, unaingia tu unakuta mwili mzima au nywele zinakusisimka hivi nazo.
Sasa tukikizungumzia choo tunazungumzia ni sehemu mojawapo ya hatari sana, na pia tukizungumzia upande wa sehemu ya kupita mwili ukasisimka, nianze chooni afu umepita kama kwenye mwembe au kwenye mti, mwili unasisimka. Chooni ndugu zanguni, chooni moja katika ofisi za majini, ofisi za majini ni chooni.
Kweli.
Naam. Yani chooni moja katika sehemu inayopendwa sana na majini, na ndio maana kuna dua ukitaka kuingia kule chooni uisome ile dua, inasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. E Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na mashetani ya kiume na ya kike yaliyokuwa chooni. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaingia chooni ukamkuta sababu jini mwenyewe ndio yupo, unafika kule mwili unasisimka, manake umeingia bila dua. Lakini ukisoma dua huku nje, ukiingia yule jini anakimbia kwanza, anakuacha kwanza ufanye mambo yako, baadaye anarudi tena. Nini wao wanapenda vile vinyesi vilivyokuwa kule, wao wanaona kama vile ndio wako, yani kama hotelini, ile hoteli iliyosheheni vitu vizuri vizuri, wao wanajisikia raha.
Bwana Ishe, kwa faida ya mpenzi mtazamaji, hebu naomba irudie kidogo hii. Chooni ni ofisi kuu ya?
Tunapozungumzia choo ni ofisi mojawapo ya majini.
Kwa hiyo watu wanapoingia waingie kwa nini?
Waingie kwa dua. Usiingie chooni hivi hivi, ni hatari sana. Ni hatari. Na wapo watu wamekufa chooni, wako watu wameparalyze mpaka leo wako vitandani kwa sababu ya chooni, wako watu mpaka sasa hivi wanaharibikiwa maisha kwa sababu ya chooni. Unaona, chooni ni sehemu hatari. Tena mtu mwingine unaweza ukamkuta hajui, anaingia chooni anavuta sigara. Mtu anaingia chooni ndo kwanza anasoma gazeti, mtu anaingia chooni ndo kwanza anakaa muda mrefu sana, tena bila sababu. Sio kama labda tumbo inamuuma akae sana, bila sababu yeye anakaa muda mrefu tu. Chooni ni sehemu mbaya, na tena toa angalizo, ukiingia chooni kama ushamaliza nani shughuli yako pale, basi toka. Na bahati mbaya sasa leo watu tunajiona tuna maendeleo, kumbe ndio tunajiletea matatizo. Leo mtu anajenga nyumba, angalia wazee wa zamani, nyumba zao inajengwa hapa, choo kiko kule. Unaona maneno eh? Nyumba imejengwa, choo kipo kule kabisa. Unaenda bwana, nenda chooni, hata kama una tumbo la kuendesha, ukinani mtu asikii, kina kaumbali kidogo.
Kuna kaumbali.
Lakini siku hizi maendeleo tunadhani ni maendeleo, kwa maana choo kipo humo humo ndani ya nyumba. Tena matatizo makubwa sana, ndio maana watu wanapata matatizo mengi.
Kumbe tunajiletea matatizo wenyewe bila kufahamu.
Tumefanya vitu Kwa kutokuelewa na ndio tumejiletea matatizo. Ndio hivyo, ndio ulimwengu. Na sasa hivi tena utaonekana wewe ni mshamba kama utajenga nyumba ndani haina choo, choo chako umeweka mbali. Wewe unaonekana huyu bwana huyu hajaendelea, elimu hana wewe. Kumbe wewe ndio una maarifa makubwa na ndio umejinusuru zaidi kuliko yule ambaye choo kaeka ndani. Ila sasa kwa sababu tushajenga vyoo viko ndani, nini kifanyike? Usipuuzie usafi wa choo chako. Hakikisha usafi uwe ni mkubwa zaidi. Angalau kidogo unaweza ukajisaidia katika kuto kupata madhara kwa wepesi zaidi ya chooni.
Bwana ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngusura TV, kuna namna ambayo sisi tulikuwa tunaelewa kuhusiana na dunia ya pili, lakini mwalimu amejaribu kutuelezea vizuri hapo nini maana ya dunia ya pili. Ni ulimwengu wa kiza ambao ndio umetawala kwenye hiyo dunia ya pili. Na pia ametupa elimu kubwa kuhusiana na elimu ya choo. Sasa hapo hapo kwenye choo mwalimu, labda ni muda gani ambao ni mbaya zaidi kwa hao viumbe ambao wapo kwenye hii dunia ya pili? Tunazungumzia ulimwengu wa kiza, na umesema kwamba chooni kwao ndio kama ofisi vile, ofisi kubwa kwa hao viumbe majini. Je, ni muda gani ambao ni mbaya zaidi kwa sisi binadamu kuingia chooni?
Ni mida yoyote ile, kwa sababu wale wapo muda wowote, na ndio maana mtu akitaka kuingia chooni muda wowote asome dua. Ukitaka kuingia asubuhi usome, mchana usome, muda wote ukitaka kuingia wewe soma tu dua lako, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Unaingia chooni kwako, unatanguliza tena wakati wa kuingia unatanguliza mguu wa kushoto, wakati wa kutoka unatanguliza mguu wa kulia. Utakuta vitu vilivyofundishwa vina faida kubwa sana, vina faida kubwa sana, unaona. Na pia niseme jambo moja uliniuliza hapa kwamba lile muda mwingine pia unaweza ukajikuta huu ulimwengu wa pili huu wa kiza usioonekana, hata unapita sehemu nywele zinasisimka. Unapita kwenye mti mkubwa, kwenye miti hii pia vile vile miti inakuwa ina viumbe. Miti ina viumbe sana.
Hapo hapo ndo nilikuwa nataka nije nikuulize hapo. Umezungumzia kwamba kuna namna tofauti, kuna namna mbili tofauti. Unaposisimka ukiingia chooni, lakini pia unaposisimka ukipita basi sehemu ambapo kuna mti mkubwa. Yaani kuna tofauti gani hapo kati ya kuingia chooni nywele zikausisimka na ukapita sehemu labda kuna mti mkubwa au kwenye kipoli mwili ukasisimka na nywele zikasisimka? Utofauti wake upoje hapo?
Maana yake kule kusisimka kule, wewe unapewa bishara, kwa maana kama umpita kwenye mti mkubwa ukasisimka. Sasa kusisimka kuna tafsiri mbili. Kuna kusisimka, yawezekana kuna mdudu pale hatari, pia binadamu ukapewa ile taarifa kama hapo kuna kitu kibaya, hata inawezekana sio jini. Lakini pia vile vile kama ni jini pia unapewa taarifa, mwili unasisimka, hapa kuna hatari, maana yake uwe makini zaidi. Ila upande wa kwenye miti mikubwa si vizuri kwenda mida ya mchana. Na ndio maana hata uchumaji wa dawa hizi inashauriwa kama utakwenda kuchuma dawa za miti usiende mchana, mida ya kwenda asubuhi au jioni. Kwa nini? Kwa sababu mchana muda mwingi sana ndio majini wanakuwepo kwenye hiyo miti. Kwa hiyo inakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kifupi tu watu wanatakiwa wafahamu jambo moja. Huu ulimwengu wa majini, ulimwengu wa pili, majini ni wengi sana kuliko binadamu. Inakadiriwa kila binadamu mmoja kuna sawasawa kuna majini 50. Majini ni wengi sana. Kabisa. Na majini wanaishi kwenye maeneo yao na wanaishi kwetu sisi tunapokaa. Sasa tatizo tu muda mwingine wanaishi na wanajipa utawala. Leo mfano wewe ukijenga nyumba yako, ndio maana wengine wanasema ukijenga nyumba soma dua. Soma dua la kuingilia kwenye nyumba. Lakini leo mtu ananunua gari asomi dua, ananunua nyumba, anajenga nyumba asomi dua, anafanya biashara asomi dua. Muda mwingine wanakuja majini wezi wanaiba pesa. Mtu analalamika anafanya biashara pesa sioni. Wezi sio mpaka binadamu tu, mpaka kuna majini wezi. Kuna majini vibaka, kuna majini wachawi. Ndio leo utamkuta kuna jini wa kichawi akimvamia mtoto wako, mtoto mdogo anapenda uchawi. Utakuta jini mwingine akimvamia binadamu anakuwa mwizi. Watu umuelekeze vipi bwana usiwe mwizi, yeye ni mwizi. Utamkuta mwingine jini mwingine kahaba. Akimvaa mtu anapenda yeye matendo ya kikahaba tu. Au jini mwingine ni shoga. Akimvamia kijana wa kiume, kijana yule anabadilika.